Kutunza.
Dakika 17 baada ya kutimu saa 4 majira ya Afrika Mashariki, ni wasaa mwingine nakukaribisha kwenye kipindi Taradadi, makala ya siku ya Alhamisi, tarehe ikiwa ni 4 Aprili mwaka 2019. Nina wingi wa matumaini mchana wako unazidi kuendea vizuri tena zaidi. Natumai kwamba umefika maeneo ya kazini kuweza kuhakikisha kwamba unachapa kazi. Mwisho wa siku wanafamilia pale maeneo nyumbani wapate mahitaji ya msingi tena sana. Ikumbuka kwamba leo ni siku ambayo taifa linatarajia kuweza kupata hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kupitia mabunge ya seneti na ya kitaifa, huku Wakenya wengi wakiwa na matarajio mengi tena sana, wakisema kwamba itakuwa ni vizuri rais aweze kuangazia mambo yote ambayo yanakumba taifa letu la Kenya. Wengi hasa wakulima ambao wanatokea kaskazini mwa bonde la Ufa wanasema kwamba itakuwa ni vizuri pia rais aweze kuangazia masuala na kilimo. Unajua kwamba siku zote wakulima tumeona kwamba wakitaabika tena sana ikija masuala na kuweza kupata pembejeo ambao watakuwa wanafanyia kazi pale kuweza kuimarisha kilimo chao. Unajua sasa hivi wengi wapo katika matayarisho kwa ajili ya upanzi, lakini ndo hivyo tena, wacha tusubiri tuone mambo yatakuwaje wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa kuhutubia taifa. Vile vile pia wengi wana matumaini kwamba huenda atazungumzia suala nzima la ufisadi ambalo limeendelea kugubika taifa letu. Kumbuka kwamba suala la ufisadi ni suala ambalo limeongelewa tena sana. Kwa hiyo wengi wanatarajia kwamba huenda Rais Uhuru Kenyatta akachukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba anawaachisha kazi wale wote ambao wanahusika katika suala nzima la ufisadi. Vile vile pia Wakenya wanatarajia kwamba pia Rais Uhuru Kenyatta pia aweze angazia swala nzima la ukame ambayo imeathiri kaunti ambazo zipo kaskazini mwa bonde la Ufa na pia kaskazini mwa Kenya. Unajua kwamba tunapozungumzia swala nzima la ukame ni kitu ambacho kimekuwa hapo tangu jadi, lakini sasa hivi Wakenya wanataka kwamba itakuwa ni vizuri Rais Uhuru Kenyatta pia aangazie swala nzima la ukame, waweze kupata suluhu la kudumu kwenye swala nzima la ukame, kwa maana kwamba wengi wamekuwa wakitaabika tena sana wakati ambapo ukame unatokea pale, ambapo tumeona wakazi kutoka kaunti ya Baringo, Turkana pale wakiathirika na makali ya ukame. Kwa hiyo wacha tusubiri tuone mambo yatakuwaje. Dakika ikiwa ni 20 baada ya kutimu saa 4 majira ya Afrika Mashariki, na kukaribisha kwenye kipindi Taradadi muda huu hadi milango ya saa 7 juu ya alama. Kikubwa tu inakuwa ni vizuri tukiweza kushirikiana kwa pamoja, upate kuniambia unachapa kazi ukiwa maeneo gani, umeshafika maeneo ya kazini ama bado upo nyumbani. Itakuwa ni vizuri ukiweza kuelekeza ujumbe wako kwenda kwa 0711 104 104. Vile vile kwa wale ambao ni wapenzi wa kuweza kupiga simu moja kwa moja, isiwe tabu, takuwa narejea kwa muda usio mrefu kupa nafasi upate kuniambia unategea kipindi ukiwa maeneo gani. Cha msingi tu ni wewe kuweza kunakili nambari yetu ya moja kwa moja ya 0729 109 109 ama 0732 34 44 11.